Kilichokuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana na wadau wengi kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ya Elizabeth Michael Lulu pamoja na Francis Caesar maarufu kama Majizo kuingia kwenye mchakato wa ndoa. Kama haitoshi, Lulu na mumeo Majizo wameonekana kwenye piksi ya pamoja wakiwa na vyeti vyao vya ndoa kwenye picha ya kumbukumbu pamoja na familia ndani ya kanisa la Katoliki la Mtakatifu Gaspar lililoko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, katika mazingira ambayo yalikuwa yakionekana kwa ambao wanaendelea kutizama na kufuatilia kwa sasa. Yes, baada ya tukio zima kuweza kufanyika, ambacho kilikuwa kinafuata ni pongezi kutokea katika maeneo mbalimbali. Kila mmoja ameweza kutoa pongezi zake katika namna ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Miongoni mwa watu ambao waliweza kutoa pongezi hizo ni pamoja na mwanadada Mange Kimambi. Yes, dada wa taifa huyu, kama ambao tunafahamu, imekuwa ni kawaida pia naye kwenda na training na matukio makubwa ya burudani na ya kimaisha pia ambayo yamekuwa yakitokea hapa nyumbani Tanzania. And by the way, kama kumekuwepo na taarifa nyingi sana, moja kati ya hoja kubwa ambazo Mange Kimambi alikuwa anaziuliza ni pamoja na taarifa ya aliyemwita mshenga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu Paul Makonda kuwa kimya sana kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Anasema da, aisee, usiombe uishiwe cheo hapa duniani. Jamani, leo hii hapa Paul Makonda hajaalikwa kwenye harusi kama akina Mange tu. Mange anaamini kama yeye mwenyewe angekuwa yuko Dar es Salaam basi angepata namna ya kuweza kualikwa na walau kwenda kufurahia kwa pamoja maisha ya kufurahia mambo ya ndoa and stuff akiwa pamoja na RDJ Majizo, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeonekana kuweza kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii katika siku ya leo. Sasa hiki ambacho kinaonekana ni kama kimeibua maswali mengi sana, na hakuna posti yoyote ambayo Paul Makonda mstaafu ameweza kuipost, iwe ni kwenye Insta story ama kwenye zile latest posti zake kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Zaidi ameendelea kupost na maisha yake na hakuna kitu kingine chochote ambacho amekipost mpaka asubuhi ya tarehe 17 ya mwezi Februari mwaka wa 2021. Unaona, so hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zimeonekana kuendelea kuchukua taarifa mbalimbali katika area code ya Tanzania. Pongezi zimekuwa ni nyingi sana. Pongezi zimekuwa ni nyingi sana, na miongoni mwa watu ambao wameweza kutoa pongezi ni pamoja na mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Bi Sandra, Mama Dangote. Yes, inaweza ikawa ilikuwa imesubiriwa sana hii kuona namna gani ambavyo kunaweza kuwa kuna connection dot ya kuweza kuwaunganisha wawili hawa katika mazingira hayo. Mama Dangote amechukua a short video ambayo imeonekana kuwa na trending kubwa sana kwenye Instagram, kwenye YouTube na mazingira yote, na baada ya hapo amechukua na kwenda kuiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni kama ishara tu ya kuweza kutambua pengine thamani ya kile ambacho kilikuwa kinaonekana kuweza kuzungumzwa kwenye ndoa ya Lulu pamoja na Majizo. Mama Dangote amechukua akasema hongereni Elizabeth Michael Official, akamtag, then akamtag pia Majizo, mvumilivu hula mbivu, akapost kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni kama ishara tu ya kuweza kuwatakia kila lenye kheri katika maisha yao mapya ya ndoa na kile ambacho wao wanaweza kuwa wanakihitajia katika mazingira ya kwenda kuishi katika mazingira mapya kabisa ya ndoa. Baada ya posti hiyo, RDJ Majizo Francis Caesar amekuja kwenye comment section kwenye Instagram account ya mama_Dangote na kuweza kujibu, anasema asante sana mama. So ni kama zile tofauti ambazo zilikuwa zikizungumzwa kuwepo za kibiashara na mambo mengine kati ya Diamond Platnumz pamoja na Majizo huenda zikawa kama zinaanza kupungua hivi baada ya Mama Dangote kuonekana kufurahishwa pia na ukamilisho wa ile tafsiri halisi ya mvumilivu hula mbivu baada ya kumshuhudia Majizo pamoja na Lulu wakiwa wameingia kwenye ndoa, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuchapishwa kwenye Instagram kupitia ukurasa wa mama_Dangote kwenye Instagram. So watu wamepigia mstari sana hiyo na kusema kwamba inawezekana hii hapa ikawa imebeba maana nyingi sana kwa Mama Dangote katika mazingira ya maisha ambayo mara kadhaa wao wamekuwa wanaishi, unaona, na namna ambavyo reaction ya Bi Sandra katika hiki ambacho kinaonekana, wanasema inaweza ikawa imebeba maana kubwa sana kwenye mazingira elekezi ambayo yanaonekana kuweza kupigia mstari zaidi na zaidi. So Elizabeth Michael pia naye amekuja kwenye Instagram ya Bi Sandra akaandika shukran sana mama, ikawa hivyo. So hiyo ni tafsiri halisi ya mvumilivu hula mbivu.
Na kwa sababu watu wanasema wengine wana pete kutoka 2019 na dalili hata wazioni yani. Lakini hiki ambacho kimefanyika kwa Lulu, by the way, kinaweza kuwa kimbeba, wanasema maana kubwa sana, au sio? Sasa watu wanampa makavu hivi Mama Dangote, anambia mwambie mwanao Esma na yeye awe mvumilivu, atakuja kula mbivu, sio kuwa anapepesuka pepesuka tu. Anatafuta machaka ya kujipoza, afu anajipoza muda mchache alafu anaona kama anajiamsha hivi, anaondoka katika mazingira kama hayo. Yes, hiyo ni kutokea kwenye official Instagram account ya mama_Dangote. Yes, na Lulu pamoja na mumewe Majizo kwa namna moja ama nyingine wamekuja kufanya replying comment section kwenye Instagram katika kile ambacho kimeonekana kuweza kuzungumzwa, and wao wameweza kutoa heshima ya kuweza kumjibu Mama Dangote katika eneo hili. Yes, nimepita pia kwenye Instagram account ya star wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Nasib Abdul, ama unaweza ukamwita Nasibu Nyange, si ndio? Maarufu kama Diamond Platnumz kwenye Instagram account yake, ili walau kuona kama mwamba kuna namna yote ambayo amefanya hapa kwa ajili ya kuweza walau kuposti kile ambacho kinaonekana, kuweza kuingia kwenye trending stories na mambo gani mengine. Hakuna kingine chochote ambacho Diamond Platnumz amekifanya zaidi, anamtafuta ule motion visual graphics design na mkali zaidi kwenye Insta story yake kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, na ameposti pia tukio la Alia. Huyu ni presenter kutokea Wasafi Media kuhusiana na ile press conference yake ambayo anatarajia kuifanya Februari 17 ya mwaka wa 2020 kwenye Instagram account. Hakuna ile latest sijui pongezi za Simba kwenda kwa Majizo sijui pamoja na Lulu za masuala ya ndoa na mambo gani, mwamba amekausha na hakuna comment yoyote wala post yoyote ambayo ameichapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, kwa ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So hiyo ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo zimeendelea kuchukua headlines kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na wengi walikuwa wanatarajia kuweza kuona Diamond huenda kama akafanya hilo jambo lake ili kuweza kubadilisha upepo. Unajua posti moja ya Diamond Platnumz kuashiria kuhusiana na kuwapongeza Majizo na Lulu ingeweza kubadili upepo kwa namna kubwa sana, kuweza kuhamia katika namna ya kuweza kutoa kongole katika kile ambacho Diamond huenda angekuwa amekiposti. Nimepita pia kwenye Instagram account ya Harmonize kuhusiana na kuweza kuona post alau ya kuweza kuwaposti Majizo na Lulu, lakini haipo hiyo comment na wala hiyo post haipo, though nimejaribu kupita pia kwenye official account ya official Alikiba ili kuona kuna jambo ambalo lolote limefanyika la kuweza kuwa wish Majizo pamoja na Lulu katika maisha yao ya ndoa, though kwa Alikiba pia napo hakuna mpaka asubuhi ya tarehe 17 ya mwezi Februari majira ya saa 5 kama dakika 35 hivi za asubuhi, hakuna comment wala hakuna post yoyote kutokea kwa stars hawa kutokea kwenye area code ya Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania, wakionekana tu walau kuweza kufurahishwa basi hata na ile kapo ambayo inaonekana kuweza kuingia kwenye ndoa katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa na ambao wanaendelea kufuatilia. Hakuna comment, hakuna post yoyote zaidi. Bwana Steve Nyerere ameandika freedom is coming tomorrow. Haya sasa, akawa anawatania Elizabeth Michael, kamaliza, anasema kila kitu, kaleta heshima kwenye industry ya sinema zetu sana, yani uvumilivu ni mtaji mkubwa sana. Haya sasa, sijajua anayefuata. Anasema mwenzenu ndio hivyo, huyu hapo kaanzia leo Mrs Majizo wenzangu na mie kuna anayefuata kweli. Akamtagi Wema Sepetu, akamtag Johari Chagula, akamtag Maria Mrisho na wengine. Mnaonaje? Wolper Stylish, Jacqueline Wolper, Lini Irene Uwoya, Lulu Diva TZ. Sasa naona hapa Jacqueline Wolper pamoja na Wema Sepetu ni kama wanajifariji hivi, anasema sisi tayari bana, bado nguo nyeupe tu, yani tuliogopa vipingamizi vya maex wetu kaka, maex sio poa. Ameandika Jacqueline Wolper, Wolper Stylish kwenye Instagram account ya Steve Nyerere, na akaja akasema hajajua Wema. Sasa anasema hajajua huyu mwehu mzee mwenzangu dash dash dash. Hebu Steve Nyerere tuache jamani, though kama Wema anakataa hiki ambacho kinaonekana kama hana direction ya namna yoyote ile ambayo unaweza ukaizungumza hapa katika kuweza kulifanikisha lile jambo ambalo Watu wengi zaidi walikuwa wanalisikilizia katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupiga mstari kwa ambao wanaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na nini ambacho nakizungumza kuhusiana na mastaa wetu wa Bongo Flava kuto kumuishi Majizo na Lulu kwenye ndoa ambayo inaonekana kuweza kuchukua asilimia 50 mpaka 60 ya watu kuishi kutoa pongezi baada ya wao kufanikiwa kuingia kwenye ndoa. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Kilicho